Tunaomba tumtuelezee kidogo sababu za kufanya Steve Nyerere akawa msemaji wa shirikisho.
Karibu.
Kabla Frida hajazungumza kwanza, labda niseme kitu kimoja.
Ehe.
Hivi ukienda TANESCO, msemaji wa TANESCO ni fundi umeme yule dada.
Mimi sijui kuhusu TANESCO.
Hujui kuhusu TANESCO. Lakini turudi kwenye muziki.
Turudi kwenye mziki tu.
Steve Nyerere, kabla ya kuwa Steve Nyerere huyu ambaye tunamuona akiwa anaigiza, Steve amekuwa akiwa anaimba Twanga Pepeta, inaanza Twanga.
Sasa hiyo ni hadithi.
Sikiliza, sio hadithi.
Ehe.
Sikiliza kwanza, sio hadithi.
Anajitafuta.
Steve amekuwa akiwa ana dance.
Mwanamuziki.
Hamjasikiza leo tena?
Unasikia? Pale Twanga Pepeta.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Steve sio tu alikuwa dancer pale Twanga, anajua hustle za wanamuziki. Anajua kuhusu mambo ya vinywaji.
Na hajaanzia kudance Twanga Pepeta, kaanzia kwa Macheni.
Hajaanzia kudance Twanga Pepeta, kaanzia kudance kwa Macheni.
Fid, kaa kimya my brother.
Ila Steve kwa sababu ya kuhaso ametoboa kwenye movie. Lakini kaanzia huku.
Kwa kaanza kama mwanamuziki, kaenda kwenye movie.
Mpelekeni huko sasa.
Na kwenye movie kapeleka kama comedian.
Kuna wanamuziki wangapi wanafanya movie? Wewe unataka wasipokelewe kwenye movie?
Ah, rais.
Leo wanamuziki wangapi
Asa kama ni
Rais.
wanafanya movie leo
mziki, mbona hajatobolea
Rais.
na wasipokelewe kwenye movie?
kwenye mziki, katobolea kwenye movie? Ndio
Actually kila
Basi muelekezeni huko, ndio sehemu anaofiti.
sehemu anayofiti.
labda tuzungumze.
Subiri kwanza. Hem, naomba mimi nijue shida yenu ya Steve kwa pale ni nini?
Kabla tujajua shida, kabla tujajua.
Yaani kwamba hamuamini.
Diamond Platnumz ameacha gumzo katika mitandao ya kijamii hususan Instagram mara baada ya kuacha jumbe nzito katika sehemu yake ya Insta story ambazo inaaminika kuwa kuna ndivyo sivyo ambayo inaendelea katika masuala mazima ya muziki, huku akionekana kumtaja Fid Q, mmoja kati ya watu ambao ameweza kuwaelezea ama kuwapa kama onyo na kusikitishwa na kitendo ambacho amekifanya. Bado watu wengi wamebaki njia panda kutokufahamu, lakini si mbaya kwanza ukazifahamu jumbe za msanii Diamond Platnumz ambaye ameonyesha kucomplain ama ameonekana kuumizwa na kitendo cha wasanii ama baadhi ya wasanii kufanya kitu ambacho wanahisi wanakosea sana tasnia ya muziki Tanzania, huku akihusisha na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ili wasanii waweze kupata maisha mazuri, waweze kutengeneza pesa na kuifanya tasnia nzima ya burudani ama sanaa kuwa ajira kwa vijana wengi. Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, ujumbe wake wa kwanza ambao unaendelea kutembea kwa kasi ni aliyoweza kuandika kwamba serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi. Yani wako katika ujenzi wa taifa. Diamond Platnumz. Hii ni posti yake ya kwanza, majumba yake ya kwanza ilianza kutembea, lakini ya pili akaamua kummention Fid Q, mmoja kati ya wana hip hop kutoka Rock City Mwanza, na kusema kwamba Fid Q, mbele ya cameras unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy ulioijenga kwa maumivu na jasho kisa mihemko, pasina kutumia fikra. Huu ni ujumbe wa pili ambao umemlenga moja kwa moja msanii Fid Q pasina kupepesa. Diamond Platnumz kupitia Insta story akawa amemtag ama amemmention. Ujumbe wa tatu wa Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ulisomeka hivi: muziki ni kazi, muziki ni ajira, muziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Muziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana wengi. Sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidiwe kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kuuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu wa nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana usiku na mchana kutuletea maendeleo ambayo tulialilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Huu ni ujumbe mrefu sana wa Diamond Platnumz pia kupitia Insta story yake ambao ulikuwa ni wa mwisho kwenye hadi zile jumbe tatu ambazo zinaendelea kutembea kwa kasi katika mitandao ya kijamii zikimhusisha msanii Fid Q ama kilio chake kikubwa kikimwelekea msanii Fid Q. Sasa maswali yamebaki miongoni mwa watu wakijiuliza nini ambacho kimefanyika ama nini ambacho kinaendelea kuhusiana na tukio hili. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao bado wako njia panda kuhusiana na hii sintofahamu inayoendelea, cha kufahamu tu ni kwamba leo kupitia kipindi cha XXL cha Clouds kulikuwa na interview ambapo waalikwa wa siku ya leo walitambulika kama Shirikisho la Muziki Tanzania. Moja kati ya kitu kigeni kabisa ambacho huenda hukuwahi kukisikia popote pale. So hapa ndipo tukashuhudia ama hapa ndipo picha lilipoanzia. Fid Q Farid Kubanda yeye ametambulishwa kama katibu wa shirikisho hilo la muziki Tanzania. Lakini sintofahamu iliyokuja na ambayo wengi pia wanaweza kawa waifahamu ni pale ambapo Fid Q alitokeza na kumtaja Steve Nyerere kama msemaji wa shirikisho hilo la muziki Tanzania, kitu ambacho kimeshangaza wengi. Mmoja kati ya watu ambao walihudhuria katika interview hii alikuwepo mshikaji wetu Nay wa Mitego, mmoja kati ya watu ambao huwa hawapepesi macho kwenye masuala kama haya. So mmoja kati ya watu ambao pia walianza kucomplain kuhusiana na sababu zenye mashiko juu ya uteuliwaji wa Steve Nyerere kuwa mmoja kati ya wasemaji ama msemaji mkuu wa shirikisho la muziki Tanzania alikuwa ni Nay wa Mitego, kuweza kuuliza ni vigezo vipi, ni sababu zipi zenye mashiko za kukosa watu wote katika tasnia ya muziki na kumchagua Steve Nyerere ambaye tunafahamu pia mienendo yake ya kiongozi akianzia Bongo Movies mpaka leo kuletwa katika shirikisho la muziki Tanzania. Kuhusiana na Fid Q kama katibu, ni moja kati ya watu pia ambao walijitokeza na kuweza kutetea ama kutoa sababu zilizofanya wao wamteue ama wampitishe Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo huenda vimezua gumzo kubwa sana sana sana. Achilia mbali mijadala ambayo ilikuwa inaendelea studio ambayo utaisikiliza baadaye, inabidi ufahamu kwamba kuanzia kwenye post ambayo alipost Fid Q Farid Kubanda kuhusiana na posti hii ama chapisho hili la kumtaja Steve Nyerere kama msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, watu walianza kucomplain, kina Will Platnumz, kina Iga Nyerere, kuna watu wengi sana ambao walikuja wakamwambia, yani bro Fid Q umekuwa wahovyo sana siku hizi, nimeanza kuyasadiki maneno ya Rado, umeona eh? So watu walianza kucomplain kuanzia hapo, na hii ilikuwa ni issue ambayo ilianzia mbali sana, lakini Fid Q akaendelea kuwa nayo, na hii ilikuwa ni masaa 11 of course, mara baada ya kutangaza kwamba Steve ndio msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania, lakini pia kuhusiana na swala zima la kwenda katika interview kwenda kuzungumza, ni moja kati ya vitu ambavyo watu hawakuviunga mkono kabisa. Ukiingia kwenye page yake kuna watu kama Maximilian 294 akadai kwamba anajua nini kuhusu muziki huyu mlarambirambi. Msemo wa Mama Samia, historia yako ndio itakayokuweka pale, so watu watengeneze sana profile zao. Nadhani hii ndio sababu kubwa ya msanii Diamond Platnumz kuja na masikitiko yake kuhusiana na hiki ambacho tunakishuhudia sasa mara baada ya kutambulisha shirikisho la muziki Tanzania, lakini likimtambulisha rasmi Steve Nyerere kuwa msemaji mkuu wa shirikisho hilo. Tunafahamu mara kadhaa pia utendaji wa Steve Nyerere, malalamiko na mambo mengi sana ambayo huzungumziwa kumhusu Steve, lakini leo Steve analamba deal ya kuwa tuite deal, kupeana vyeo kwa michongo, huku moja kati ya sababu ambazo wamemtetea wakidai kwamba Steve ana historia kubwa sana ya muziki huu wa Tanzania na watu inabidi waelewe kwamba nafasi hiyo inamstahili sana Steve Nyerere kuwa sehemu yao na muziki wa Tanzania. Mimi nisipepese sana maneno, ila ujumbe wa Diamond Platnumz ndio huo kama unavyoshuhudia, na haya ndiyo baadhi ya maelezo katika interview wakati Nay wa Mitego amewauliza ni vigezo gani walivyotumia kumweka Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania.
Tunaomba tumtuelezee kidogo sababu za kufanya Steve Nyerere akawa msemaji wa shirikisho.
Karibu.
Kabla Fidi hajazungumza kwanza, labda niseme kitu kimoja. Hivi ukienda TANESCO, msemaji wa TANESCO ni fundi umeme yule dada.
Mimi sijui kuhusu TANESCO.
Hujui kuhusu TANESCO.
Turudi kwenye muziki tu.
Turudi kwenye muziki. Steve Nyerere kabla ya kuwa Steve Nyerere huyu ambaye tunamuona akiwa anaigiza. Steve amekuwa akiwa anaimba Twanga Pepeta inaanza Twanga.
Sasa hiyo ni hadithi.
Sikiliza, sio hadithi. Sikiliza kwanza. Sio hadithi.
Anajitafuta.
Steve amekuwa akiwa ana dance.
mwanamuziki
Hamjasikiza leo tena?
Unasikia? Pale Twanga Pepeta. Sawa? Steve sio tu alikuwa dancer pale Twanga, anajua hustle za wanamuziki. Anajua kuhusu mambo ya vinywaji.
Hajaanzia kudance Twanga Pepeta.
Hajaanzia kudance Twanga Pepeta. Kaanzia kudance kwa macheni. Ila Steve kwa sababu ya kuhaso ametoboa kwenye movie. Lakini kaanzia huku.
Mpelekeni huko sasa.
Kwenye movie.
Kuna wanamuziki wangapi wanafanya movie? Wewe unataka wasipokelewe kwenye movie?
Rais kama ni mziki, mbona hajatobolea kwenye muziki, katobolea kwenye movie.
wanamuziki wangapi wanafanya movie leo? Actually
kila sehemu muelekezeni huko, ndio sehemu anaofika.
Labda tuzungumze.
Hebu naomba mimi nijue shida yenu ya Steve.
Kabla tujajua shida, kabla tujajua shida vigezo.
Baada ya kuwa ameteuliwa. Usipime uteuzi.
Hebu tupe vigezo kwa nini
Nani amemteua?
Kwanza tumetafuta mtu ambaye
tunaomba tujue ni nani amemteua.
Ni shirikisho.
Tumetafuta mtu ambaye kwanza awe msemaji, mtu mwenye kichwa chepesi, kwa sababu kuwa msemaji anaripoti kwa katibu mkuu wa shirikisho.
Alituaibisha, alifanya interview moja ya Kiingereza.
Adam ni nini?
Alikuja mcheza.
Adam, unasimama kama mtangazaji ama artist?
Kama artist mimi nakubali. Adam nakubali kwa sababu asimama kama msanii.
Basi Adam simama kama msanii leo.
Jamani.
Ana project ngapi?
Kumbe shirikisho msanii lazima awe na
Ndio mnataka hivyo.
Kaka twende. Rais, time inaenda, naomba nikuruhusu tuwe vigezo.
Jamani.
Tuendelee.
Afu leo tuna interview na Manengo jamani, si ndio Manengo
Ndio tunasikiza vigezo.
Manengo hata Steve hamjui.
Sawa. Tumetafuta mtu kwanza tujue kazi ya Steve Nyerere ni kuwa msemaji.
Kennedy, muongeze sauti rais.
Anaripoti kwa katibu mkuu. Yaani katibu mkuu ndio anamwambia kaseme hichi.
Sasa unahisi hapo Steve atafeli?
Wewe unahisi Steve atafeli?
Kwa sababu
Katibu mkuu mwenyewe Fidi.
Tuendelee tunakusikiza.
Unajua mimi ninachoomba tutampotezea muda Manengo.
No, tusikilize vigezo. Tuende vigezo kidogo.
Kigezo cha kwanza
Juzi tunatafuta mtu ambaye pia ataweza kumingo everywhere kwa sababu nia yetu sisi ni mambo yetu yaende. Nei. Juzi mmeona mfano issue ya mirabaha. Kuna wengine wanasema hatujapata, kuna wengine wanasema tumepata lakini mgawanyo hatuuelewi. Tunahitaji vitu kuvishambulia kwa pamoja.
Steve can do that.
Ukimuelewesha.
Hizo data na
why umueleweshe sasa?
Leo mfano leo tena hapa vitu vilivyovitoa umevisikiliza vizuri.
Unajua hivyo vitu vinahitaji watu smart, sio anayeweza tu kuzungumza.
Sasa how do you judge kwamba Steve sio smart na wewe ni smart?
Tunajua, kwani hatumjui Steve?
Rais, mimi naheshimu kabisa maamuzi yenu, lakini mimi naomba tu kufahamu
ni kwa nini kibabe
sintofahamu nyie mnaichukuliaje?
Wanaomkubali ni wengi zaidi kuliko wanaopiga kelele.
Si kweli. Hata kuwadanganya watu.
Kwanza amepitishwa na bodi ya shirikisho la muziki. Unanimously. Hakuna hata mjumbe mmoja alisema asipite.
Naomba waulize wanamuziki wangapi wanapitisha hilo.
Sasa wanamuziki.
Alafu wanamuziki usihesabie tu Bongo Flava, ndio tatizo letu. We think muziki ni Bongo Flava peke yake. Muziki ni taarab, muziki ni dance, muziki ni rumba, muziki ni Bongo Flava, muziki ni injili.
Japokuwa Bongo Flava ndio pale mbele, ndio superstar wao.
muziki ni reggae
Yaani kama sio Bongo Flava.
Na hata kwenye mirabaha ameongoza, si ndio? Nasema hata mirabaha si wameongoza Bongo Flava. Ndio ninachomaanisha. Okay, kwa hiyo sasa mnasemaje?
Okay, wanamuziki wamekubaliana. Rais, wanamuziki wamekubaliana na hii. Ama ndo kama kuna asilimia nyingi.
Steve kwa matendo yake, sio kwa pasi.
Msisubiri.
Ndio ameingia.
Unajua nimeuliza swali moja. Nani amemchagua Steve?
Wewe ungeanza kuchambwa wewe wakati umeingia kwenye muziki peke yake usingefika hapa.
Mimi nishachambwa sana bro. Mimi asilimia 80 ya watu walikuwa wanizunguka walikuwa waniamini.
Walikuwa wakuamini.
Lakini walikuwa wanakubali ninachokifanya.
Mimi naamini kwa kuto kumwamini kwenu Steve ata approve
No, hatutaki muda wa kutu prove wrong.
Mbona wewe
amepatikanaje mpaka kuwa? Ndio, ngoja nikwambie kitu. Nimekwambia hivi, walikuwa wanaamini katika ninachokifanya.
Cha kwanza Cha kwanza ni amepatikanaje
waniamini mimi. na lifestyle yangu.
Amepatikanaje?
Amepatikanaje?
Natulia baada ya hapo.
Amepatikanaje?
Mnaachaje kumwamini mtu ambaye mwisho wa siku watu wakiwa na uhitaji wa mambo muhimu?
Mambo gani?
Kwa mfano mtu kapata shida fulani.
Shida gani?
Msiba au nini? Anaweza kujitolea akawasaidia.
Sasa mbona pale namba
Sisi sio majaji katika hili, ila wewe una nafasi kubwa sana ya kutoa mchango wako. Tuambie, unadhani sababu hizi zilizotajwa na hiki ambacho kimefanyika, je, Steve Nyerere ana deserve kuwa msemaji wa shirikisho la muziki Tanzania? Na je, malalamiko ya Diamond Platnumz unadhani yako sawa? Maana statement fulani zimetolewa kwa uchungu sana. Nini maoni yako? Acha hapo chini. Usisahau pia kutupata Instagram @MwendoKasiTV, bila kusahau Facebook @MwendoKasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kama producer anaitwa Director MK. Bye bye.